Mwigizaji mkongwe huyu si mwingine ni Pembe. Mzee wangu, pole sana kwa msiba.
Asante sana na nyinyi pia pole. Maana tasnia hizi mapacha mapacha kidogo.
Ni moja kati ya mtu ambaye mmefanya kazi na Bibi Hindu kipindi hicho. Unamzungumziaje na mpaka kifo chake kumkuta?
Mimi namzungumzia ninavyomfahamu Bi Hindu, ni mtu wa masiara sana. Na mimi nilipoingia Kaole, yeye alinipokea. Ni mtu ambaye anapenda sana masiara. Na nakumbuka sana kwamba nilipoingia Kaole alisema, hapa piga kazi usiogope. Wewe ni msanii wa siku nyingi, kwa hiyo piga kazi. Wewe sio mgeni wa kazi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ananipa matumaini sana, kwa sababu sema ukifika ukiwa mgeni unajua kidogo unaweza unamtaka kila mtu unamtama usoni. Umeona? Lakini yeye alinipa matumaini mengi sana. Na, yani yeye alinizoesha haraka sana nikazoea kikundi. Ni mtu mmoja ambaye na hasa alichokuwa ananifurahishaga wakati fulani na utani wake kwamba ayule alikuwa anakopeshaga wakati fulani alikuwa anakopeshaga perfume hizi. Anakopesha wakina dada pale. Sasa wakati wa kudai kwake
Hapo perfume. Hiyo ni live live au kwenye movie?
kweli kwenye mazoezi anakuja na perfume zake anakopesha pale wakina Dida wakina nani pale.
Live live.
Sasa wakati wa kudai sasa vile anavyofanya unaweza kusema ule kakasirika sana le. Kwa hiyo mtu hata kama kaificha wapi atalipa.
Atalipa.
Ana utani sana. Ana madai lakini wenyewe anacheka na analipa. Ule utani wake, yani maneno yake.
Maneno.
Ndio hapo mimi namkumbuka sana kwa hilo. Akianza kuwadai wale paka pale, yani mtacheka sana. Mtu anadaiwa lakini mwenyewe anacheka kabisa na analipa. Yani alikuwa ana utaalamu mkubwa wa kudai. Hicho ndio nakumbuka sana. Namkumbuka hicho sana. Mpaka sasa hivi wakina dada walikuwa wasanii wa Kaole wakati fulani wanamleteaga mpaka mtu akisafiri akirudi anamletea zawadi nini, yani ilikuwa yani anaanza akamletea zawadi kabisa kanga labda, akaanza kumwambia hii kanga wangu ni nuse. Hii kanga ya mtumba, yani masiara yake nayakumbuka sana. Nilikuwa napoenda mnapokuwa mazoezini, yani mnakuwa mnafurahi. Kwa hiyo mtu hata ukiwa nyumbani unakumbuka kwamba hata kama anataka kutega mazoezi unaweza ukaenda kwa ajili ya utani wake. Yani ukienda pale hata kama una wazo wako unapoteza mawazo yako. Kidogo inasimama pale kwa ajili ya utani wake. Nilikuwa nampenda kwa hilo sana sana sana.
Katika maisha ya movie ni ya ambayo kwenye uhai wa Bi Hindu ulishia kushirikiana naye kwenye kazi ngapi?
Kwa kweli mimi kazi sizikumbuki sana, lakini ni nyingi sana. Kwa sababu Kaole tumecheza kwenye movie sio sana, lakini kwenye hii tamthilia ndio sana. Kwa hiyo nimecheza naye nyingi tukiwa katika TV, tumecheza michezo mingi sana, tamthilia nyingi sana. Sio moja mbili tatu. Si unajua mimi nimejiunga pale tangu mwaka 2002. Unaona, na nimeacha yani 2006. Sasa hiyo miaka yote minne hiyo nilikuwa nacheza naye.
Ulikuwa unapata ugumu gani ya sasa ukiwa kwenye sini moja na mama yetu?
Mimi ugumu sikuwa nao kwa sababu ni msanii kwa kweli. Nimeiva, nimefanya muda mrefu kazi za sanaa hizi, muda mrefu sana. Yani zamani tangu niko mdogo, kwa hiyo sikupata ugumu wowote.
Unajua mama yetu huwa mara nyingi anakuwa ni mtu wa maneno mengi sana.
Sana.
Yaani anaweza kaongea maneno mengi hujaongea hata moja. Na tunamjua mzee wetu Pembe, una ile kawaida na lungu lako la kupanic panic ile nini.
Yani
Mko kwa sini zenu zile ulikuwa inakuwaje maneno ya mama na wewe ulivyokuwa mtata mtata?
Wakati fulani wao saa nyingine mpaka wachemka wao. Kwa sababu ipo sini mimi akina marehemu Mzee Kipala wote waliwahi kucheka wote. Ilitoka huko mimi nimekimbizwa na kina Swebe. Nilivyokimbia kumbe panapokimbilia ndo nyumbani kwao kina Swebe. Na mnazi nilimkataza asipande mnazi wa watu, kumbe mnazi wa babu yake. Babu yake. Kwa hiyo nilipofika pale kwao pale kuta kuna kikao. Kwa hiyo niliruka kabisa kwenye vichwa vya akina Mzee Kipala akina Bi Hindu. Kwa hiyo nilipofika pale sasa wewe nini? Anasema nimeona panya kule, panya buku. Kwa Wewe unakimbia kwa ajili ya panyabuku. Kwa hiyo wote walicheka kwanza.
Okay. Wazee sasa hivi tunaona umri tayari unawatupa mkono.
Ndio.
Ndo hao mzee, tumezungumza na baadhi ya wazee hapa tayari. Mnawaandaa vipi sasa vijana mradi kuhakikisha wanakuja kuwa waigizaji hodari kama ambavyo mlikuwa nyinyi?
Unajua nini? Kuandaa vijana, kwanza vijana wenyewe wajiandae. Alafu wewe unaongezea mawazo yako. Unaongezea mawazo yako. Na kusema ukweli, hata mtoto wako au mjukuu wako katika kumsomesha uwe na uwezo. Kama una uwezo atakuwa hasomi na nia. Una uwezo na nia. Sema kutoa ni moyo. Lakini unaweza kuwa na moyo sana, lakini kutoa ni moyo na hela. Watu wanasema kutoa ni moyo, lakini moyo na hela. Unaweza kuwa na moyo hela huna. Kwa mfano kumwandaa mtu lazima kuwe na vikundi kama zamani. Unaona? Sasa vikundi kama zamani sasa hivi vimesimama. Hali imebadilika, upepo umebadilika. Sasa hapo sisi mtu anaweza akaja akakwambia bwana, mimi bwana msanii bwana na kipaji hicho, lakini hivi na hivi tunachemka. Unamwambia, unamwelekeza kama kuna kikundi kilichobaki sehemu ambaye si nenda sehemu fulani, nenda kapige kazi. Kwa sababu una kipaji. Sasa usingoje mpaka mtu akusukume. Nenda sehemu fulani, nini unamwelekeza sehemu. Kwa sababu vikundi vingi hamna. Ndio tatizo lilokuwepo, vikundi hamna, imekuwa adimu sasa hivi. Zamani ilikuwa urahisi sana. Wewe ukiwa una kipaji chako cha kuigiza basi unakwenda tu Magomeni Kaole, unakwenda Ilala pale Sended kwenye kikundi kile, unakwenda Kidedea huko. Yaani vikundi vilikuwa vingi. Sasa hivi yani inasikitisha sana. Kwa hata uandaaji wake wa vijana unakuwa kazi kweli kweli yani.
Unahisi ujio wa mitandao hii ya kijamii ya digital platform ndio imesaidia, imesababisha mpaka kupatikana kwa wale vijana kama mlikuwa nyie wale nguli kweli kweli wa vichekesho kuonekana kama sasa hivi hakuna hizi digital platform, Instagram, YouTube, mitandao mingine ambayo kipindi hicho chenu ilikuwa bado haijaingia.
Unajua wakati, kila wakati na mambo yake. Kila wakati na mambo yake. Sasa hivi ni kweli mtu anaweza akachukua simu yake kama waandishi wa habari tu nyie. Mtu akapiga picha tu ajali akatuma tu. Utaratibu hakuna.
Picha ya ajali.
Picha ya ajali tu imetokea vibaya kabisa, lakini mtu akachukua akatuma tu. Serikali ikapata tabu, acheni mambo hayo, sina nini, unaona. Sasa hivi hiyo habari kama hiyo hata kwenye sanaa ndio hivyo sasa. Mtu anaweza akachukua simu yake akafanya kitu chochote tu kile, akanywa pombe tu, akalewa tu, akaonekana kishachekesha. Kwa hiyo hiyo nayo inasaidia kwamba inasaidia, inatia nguvu kuipromosha sanaa nayo. Na kukwepa sasa sita kutumika utaratibu gani sijui sitawezekana vipi mpaka kukwepesha hivyo vitu. Hiyo nayo inachangia pia. Na wakati pia. Na wakati pia kwa sababu kwa fulani unashindwa kulaumu sana. Unashindwa kulaumu kwa sababu hata matusi zamani kwa adimu sana matusi. Siku hizi mengi tu. Utafuti matusi sasa hivi. Ukisimama tuseme utamkuta mtu katukana. Ukiwa kwenye dada ukuta mtu anatukana. Kwa hiyo yani sasa hivi mambo sio mambo kabisa. Sio mambo kabisa. Kwa hiyo hata tasnia zote tu zote, muziki nini nini, mtu kaimba nyimbo yake, katengeneza nyimbo yake anakurusha kwenye simu sasa. Eti Radio Tanzania zamani kwa mfano, vifaa yani vitu vya zamani unachujwa, magazeti ya zamani unachujwa. Alafu ukikataliwa pote utaenda wapi? Ndio maadili yako yanaendelea sasa. Sasa hivi utamchuja nani? Si ana simu yake? Anajifanyia anarusha.
Ushawahi kuzushiwa kitu chochote? Labda mzee Pembe ka hivi hivi. Ushawahi kuzushiwa kitu chochote mitandaoni?
Mitandaoni? Sijawahi.
Hujawahi.
Ila nilikuwa nahadisiwa sijaona, muda kidogo umepita. Kama miaka mitatu miwili si niliambiwa kuna mdada msanii. Nikatajiwa, akasema mimi nampenda Pembe anioe. Yaani nikajua hiyo ataweza mambo yake.
Mambo kiki.
Kiki.
Uone kama alikuwa serious huyo.
Alikuwa anaweza kiki. Sasa hiyo sio uzushi, ila yeye aliamua yeye mwenyewe.
Kusema hilo jambo sio kunizushia kitu, ni tofauti ulivyouliza. Lakini nishai kwamba hivyo akikuzushiwa kitu sijawahi.
Baada ya kuona sasa hiyo taarifa nampenda Pembe anioe,
Sijaona, ila niliambiwa tu na watu.
wewe ukafanyaje?
Mimi nikakaa kimya sasa, najua watu wafanya shughuli zao.
Hujamtafuta?
Hai, watu wafanya shughuli zao.
Wanasema wazee wa mjini.
Ah, wapi wewe? Kwanza mtu mmoja utamfikia wapi waliosema hivyo? Kwanza mtu wa maana mkubwa aliamua kutafuta tu kiki zake tu, au aliamua kufurahi tu. Umeona? Bora angesema nampenda Pembe, ningejua ananipenda kwa kazi yangu. Sasa katema kasema kabisa anioe. Sasa unajua utani huo.
Hivi mzee Pembe ana mke?
Ah, mimi tena makamwana unaulize mke tena?
Kuna wengine kwa au michepuko basi, michepuko hiyo.
Au unaulize gari bwana, mke? Ya nini bwana maisha haya? Yaani maisha hayo na michepuko. Wewe unajitafutia, unajipalia makato. Yaani wewe hapo ulipo hujajikwaa unaanguka, alafu ujikwae si ndio utaporomoka kabisa.
Mzee Pembe ana gari.
Nipate wapi bwana?
Maana yule umeshuka kwenye gari mzee.
Ya kweli. Uliona pale stendi? Ah, ulikuwepo kwenye daladala eh?
Si gari hiyo?
Ah, wewe umesema una gari.
Lakini mzee Pembe kafanya mambo mengi na kazi nyingi sana. Kwa nini akose gari?
Ah, sasa ujue unapokuwa hata kipaji mtu akizungumza, napenda niwe daktari, napenda niwe hivi, napenda nifanye biashara hii, napenda nifanye kazi fulani eh. Sasa mimi sikuzungumzia sana huko kwenye gari. Kama ningezungumzia sana pamoja na hiyo hela ndogo, mimi gari ningekuwa nayo tu au ningekuwa nazo. Lakini sasa sikusema sana huko. Nilisema sana pa kujificha kichwa na miguu tu. Nilale nisilipe kodi. Na kweli sijawahi kupanga tangu nimezaliwa. Mimi nilipokuwa na akili zangu kabisa nikapata sehemu ya kujificha. Kwa sababu hela kipato kidogo. Sasa kwa kipato kidogo anze kuchanganya changanya, sikutaka hizo habari. Mimi niliweka msimamo wangu mmoja tu. Kwa hiyo na familia ndio msimamo wangu. Na mahali pa kulala ndio msimamo wangu. Hii kizidi labda. Sasa hajazidi mpaka leo sasa nitafanya.
Inasemekana wazee mna hasira kali sana kwa sababu vijana wamewapita sana, vijana wadogo wanaojibukia kwenye comedy, ucheshi, uchekeshaji, wanawapita. Kwa mnakuwa mnaonea hasira sana wale vijana kwa sababu nyewe mmefanya vitu vingi.
Yani kwa hivyo kwa kweli mimi ningeenda hospitali kidogo nikapimwe kidogo. Kwa sababu kwa wakati wako inawezekana na wewe uliwapita watu. Uliwakuta, mimi nianza na ngoma. Uliwakuta watu wacheza ngoma lakini hawakuwa hata na pa kulala. Uliona watu wapiga muziki hawakuwa hata na pa kulala. Wewe ulikuja baadaye ukapata kibanda chako cha kulala. Na kuna watu wamekufa bila kupata hata kibanda cha kulala. Sasa wale nao wangekuwa ni wivu ingekuwaje? Kwa hiyo kadiri unavyokwenda mambo yanazidi. Kwa hiyo sasa hivi na tulivyofanya sisi enzi hizo ndio saizi huku tunagusagusa tu. Akina Marehemu Majuto wote waligusagusa mwishoni, akapanda na magari yao kabisa. Mwishoni kabisa, lakini huku mwanzoni kwa hawajapata.
Kwa hiyo ndio muda wako wa kugusagusa.
Kwa hiyo ina maana anazungumzia kwa mfano, usimuonee mtu wivu. Wewe inawezekana usikate tamaa, kumuonea mtu wivu ni kukata tamaa. Na kwamba yani wewe kidogo kapimwe basi. Utaonea wivu wangapi sasa? Si utapata tabu sana. Yaani ukianza uwivu duniani utapata shida sana, kwa sababu kila siku watu wanapata tu. Kila siku na kwa shughuli hiyo hiyo unafanya wewe. Sasa si utachoka mapema. Mimi hilo hapo nitampa pole mtu anayefanya hivyo.
Nataka mzee Pembe anitajie wasanii wawili, ambaye mmoja wa zamani na mmoja wa sasa hivi, ambaye yule wa zamani ni yupi ambaye huwa alikuwa anakuchekesha sana au anakuchekesha sana kila unapoigiza naye au unapoangalia nani zake, na huyu wa sasa hivi ni yupi ambaye ukimwangalia kijana naye anakufurahisha sana kwenye kazi yake?
Kazi zake. Mimi kwa zamani nilikuwa nampenda sana Jangala.
Jangala.
Sana mpaka leo nampenda. Kwa sasa hivi nampenda Senga.
Senga. Senga huyu mzee Senga. Sasa mzee Senga si mzee kama mimi nataka nitajie vijana.
Wewe unasema vijana kumbe hata huko Jangala nimekosea.
Ayo, yaani mzee mmoja na kijana mmoja.
Aho. Mimi kijana sasa hivi wa sasa hivi. Hivi Madebe mchekeshaji au serious? Madebe.
Madebe. Yule yuko kote kote, kwani uone kama
Basi Madebe
Madebe yuko vizuri sasa. Kwa tumfikishie salamu Madebe.
yuko vizuri, yuko vizuri kwa sababu hutaki kufanya unafiki katika kazi hizi. Kwenye kazi yoyote, kwenye kuishi usiseme uongo wala nini, kwa sababu wewe ukisema uongo watu wanaona. Mimi naona Madebe.
Tumezidi kuona wasanii wa siku hizi wa filamu na pamoja na muziki wamekuwa ni watu wa kujiongeza sana. Mara nyingi wanatumia vitu tofauti kama masuala ya kiki katika kuhakikisha kwamba wanapata majina na kujipatia kipato na vitu vingine. Wewe unaamini kwenye kiki?
Kupanga ni kuchagua.
Wako na act zaidi ya hapo, zaidi ya kucheza wa kike. Kuna watu wanacheza kabisa, mtu anacheza hata shoga, wapo pia. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Panga ni kuchagua. Wewe unapoamua kupanga kitu chako, napanga mwenyewe, sinataka. Ila watazamaji na watu siku hizi wanaangalia biashara. Watu siku hizi wanaangalia hela. Yaani hela watu ndio wanaangalia. Kwa sababu yeye si ana act tu. Kama ana act upande wa shoga, si ana act tu. Sasa waangaliaji wapo. Kama serikali haisemi hiyo sio vizuri, basi ni vizuri. Watazamaji wasemi hiyo sio vizuri, basi ni vizuri. Kibaya mtu hawezi kukifanya. Wewe unachoangalia, siku hizi watu wengi wanaangalia hela inaingia njia gani. Unaelewa? Ndio watu wakiangalia watu.
Sasa katika kuangalia labda hela inaingia kwenye njia gani, Mzee Pembe alishawahi kufikiria labda kutengeneza kiki ili aweze kupata hizo hela ambazo
Mimi siamini kama nikitengeneza kiki afu nafanya kitu kibaya afu ndio watanisupport kwa sababu ya kiki. Mimi siamini kwa mimi. Yaani mimi kwa mimi siamini kwa sababu kiki ile utaenda leo, kesho, kesho kutwa. Mimi si mpaka leo nashika lungu. Mpaka leo nikitoka nalo na kama sikunda nalo watu wanakasirika. Lungu liko wapi sasa? Umeona? Juzi juzi nilifanya kazi jeshini. Kufika watu wanauliza lungu na ameniambia hapa uje na manati. Mimi siku hizi situmii sana manati. Siku nyingi situmii kabisa. Lakini niliambiwa lazima nije na manati. Ushaelewa? Sasa wewe kama kitu chako unaona kweli kitadumu, kifanyi. Lakini kama maji ya moto. Sasa kama maji ya moto, bora utafute kitu cha kudumu. Kama mtu anaona kitu anachokifanya kitadumu, sawa. Kafahamu ni kilichokifanya mpaka leo kinadumu tu. Navaa sivai kisharubaro, sivai nguo hizi. Navaa nguo zangu mwenyewe zile. Sasa zile nikienda maana nakuwa hivi. Nikianza kazi nakuwa vile. Kwa hiyo mimi naona ile inanisaidia zaidi.
kwenye sanaa yako kuanzia ulipoanza mpaka leo ulipofikia hapo kuitwa Mzee Pembe, kuna mtu alijawahi labda alishawahi kukufuata kukuambia labda kufanya kiki fulani ili mradi ufike mara fulani?
Mimi hawezi kunifuata, anajua kabisa huyu sio wa hivyo. Hawezi kunifuata. Hawezi kunifuata kwa sababu mimi nina familia. Familia niliyokuwa nayo nimeipata kwa ajili ya kazi ya sanaa. Nimeoa kwa ajili ya sanaa. Mimi sina kazi nyingine yote, ni kazi yangu sanaa. Umeelewa? Ile ya kuulizwa bwana, hakuna kazi nyingine yote, ina maana ile kazi ya sanaa haifai. Kwa mimi niko kwenye sanaa miaka yote hiyo, niko kwenye tangu nimeanza, na nilikataa kazi nyingi. Wazazi wangu walinitafutia, nilisema mimi nataka kazi ya sanaa wakati nakuwa. Kwa hiyo kazi ya sanaa kweli nilivyoingia ndio mpaka leo. Kwa hiyo mimi hapa sihitaji kiki, sihitaji hata kitu chochote. Mimi nahitaji kufanya kazi nzuri. Hapa nahitaji nimpate mtu sasa. Yaani aniite atunge story yake afu anibadilishe sasa. Ananiambia sasa utacheza hivi. Umeona, labda atanipandisha zaidi. Sio kiki. Mimi nahitaji nimpate mtu hapa anibadilishe. Sasa bwana, shika suti hii utacheza hivi na hivi na hivi. Anitengenezea story nzuri. Yaani hapo ndio nitaona kweli nimepata kitu cha maana, sio kiki. Kiki maji ya moto tu.
Asante mzee wangu.
Asante sana. Asante.